Aliwaandalia wawe washindi milele.
Ilikuwa siku ya kutabaruku hekalu, siku ya kusafisha, kutakasa. Iliwafanya Wakristo wakubaliane na siku hiyo. Tena Bwana Yesu, yeye ndiye jua la haki, alifanya mapinduzi kwa Mungu jua, ufanye mapinduzi katika maisha ya watu wajue kuishi kama watu wa ufalume wako.
Maana ufalume wa mbinguni wafananishwa na wanawali watano wenye busara, watano wapumbavu.
Watano wenye
Maana ufalume wa mbinguni wafananishwa na wanawali watano wenye busara, watano wapumbavu.
watano wenye
Wapumbavu walitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao.
wasitwae Wenye busara.
Wenye busara nao walitwaa mafuta katika vyombo vyao na taa pamoja nao.
Tazama ilivyokuwa alipokuja bwana harusi usiku wa manane, wote waliambiwa nendeni kumlaki, kumlaki.
Lakini wale wapumbavu walipowasha taa zao wakajikuta wana mafuta. Lakini wale wapumbavu walipowasha taa zao wakajikuta wana mafuta.
Matendo mabaya.
Matendo mabaya unayoyafanya wewe ndiyo kizuizi kwako cha kumzaa Yesu. Uasherati, uzinzi unaofanya wewe ndiyo kizuizi kwako cha kumzaa Yesu.
Ungameni dhambi
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, tubu maana yake kuacha, kuacha.
maana yake
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, tubu maana yake kuacha, kuacha. Tafuteni kuwa na amani na watu wote na watakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Huwezi simama na Mungu Baba na ukuwachukia jirani yako, wachukia ndugu yako wewe. Baba, tusamehe dhambi zetu kama sisi nasi tunavyowasamehe wanaotukosea, Baba, tusamehe dhambi zetu kama sisi nasi tunavyowasamehe wanaotukosea, Baba.
Asiyesamehe atasamehewa dhambi.
Saba mara sabini.
Saba mara sabini tusameheane dhambi.
Usimwone mwenzako
Usimwone mwenzako kuwa mwenye dhambi kuliko wewe. Hakuna mwanadamu asiyefanya dhambi, wote wana dhambi.
Ungameni
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, kutubu maana yake kuacha, kuacha.
maana
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, kutubu maana yake kuacha, kuacha. Tafuteni kuwa na